Leo In the Page of History imekuletea makala ambayo ilikuwa ina simulizi zilizokuwa za historia kwa kipindi hicho ambazo zilizowahi kutokea, njia tawala ambazo zilikuwa zikitawala kwa kipindi hicho. Ilitokea tawala mojawapo ambayo ilikuwa simulizi kubwa katika ulimwengu ambao wa kipindi cha miaka 280 hadi mwaka 339. Hii ilikuwa ni katika tawala ya 300 Spartans. Hao ilikuwa ni jeshi ambalo linaishi katika nchi ya Macedonia ya East Macedonia, ambako ilikuwa huko ni katika ngome iliyo kubwa na jeshi hilo likisadikika ambalo ni katika jeshi lililokuwa na nguvu zaidi za kitawala kwa kipindi hicho. Jeshi hilo alikuwa likiongozwa na King Leonidas ambaye alikuwa na kiongozi wao alifahamika kwa jina ambaye ni waziri mkuu Dilios. Hiyo ilikuwa ni katika dola ambayo ilikuwa na nguvu kwa kipindi hicho. In the Page of History leo imekupa makala hii, tutaichambua kwa kina dola ambayo ilikuwa ikitawala huko katika mji wa Spartas au wenyewe walikuwa wakiita kwa jina 300 Spartans. Ni katika falme ambazo zilizokuwa zina nguvu kwa kipindi hicho za kivita, ambazo inasadikiwa kwa kipindi hicho cha mwaka 280 hadi mwaka 331. Inasemwa katika simulizi za vitabu vilivyoandikwa na waandishi wa nchi ya Greece ya kwamba 300 Spartans walikuwa wakifanya vita nzito katika system ambazo zilizokuwa ngumu na njama zao za kivita zilizokuwa kubwa na akili nyingi ambazo zilikuwa zinategemea masuala mazima ambatanizi ya ushindi wa kivita juu au zidi ya maadui zao. Basi walikuwa wakitumia mbinu ambazo zilizokubwa, ambako pia walikuwa wakitumia the Tower of Greece. Hiyo ilikuwa ni katika sehemu ambayo muhimu kwa majemedari ambao walikuwa wakitumia njama kuu za kivita kwa kipindi hicho. The Tower of Greece. Hiyo ni sehemu ambayo maalumu ina makuhani ambao wanatoa system maalum dhidi ya majeshi ambao watojitolea kivita kwenye nchi ile. Basi inaelezwa ya kwamba ni system ambayo iliyokuwa na nguvu zaidi kwenye sehemu hiyo, The Tower of Greece. Hiyo ni katika sehemu ambayo yenye mnara mrefu, na huko wanaishi makuhani wakuu ambao walikuwa wakitoa information dhidi ya kivita na kuwapa information 300 Spartans. King Leonidas ambaye alipoletewa ujumbe mkuu kwa zidi ya majeshi ambao walikuwa wakitawala Greece Macedonia, ambao jeshi hilo likisadikika kwamba ni jeshi asi la King Alexander the Great. Kwa kipindi hicho ilikuwa akitawala King Philip wa pili ambaye baba yake ni King Alexander the Great. Hii ilikuwa ni barua ambayo aliyopelekewa King Leonidas ili kutaka kufanya kombaini ya ufalme au kuunganisha falme zile, lakini ilikuwa barua ile imepelekwa kwa ajili ya kutaka kufanya challenge dhidi ya King Leonidas na King Philip wa kwanza, ambao barua ile ilidumu takriban ya miaka 15 jinsi ilivyokuwa inafikirika vipi itapelekwa barua ile mpaka alipoingia King Philip wa pili. Hii ilikuwa ni katika mwaka 300 kamili. Hapo ilikuwa ni katika falme ambazo zilizokuwa zikitawala kwa kipindi hicho cha mwanzo. Dilios ambaye alipokea barua ile, ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa 300 Spartans ambao mtawala wake alikuwa ni King Leonidas wa pili. Barua ambayo ilipelekwa kwa mazumuni ambayo yalikuwa maalum ili kuzunganisha nchi zile, lakini ilikuwa ndani yake King Philip ni kutaka kuitawala kiujanja nchi ya 300 Spartans ambayo ilikuwa ina mazao mengi na pia ilikuwa ina masuala mazima ya kuvuna Mpunga na ngano, na pia walikuwa wakivuna mahindi yaliyo mengi. Katika vitabu vya historia wanaeleza katika nchi ambayo ilikuwa ikivuna mpunga na mahindi na mazao ya pamba, basi ni katika nchi ya 300 Spartans, kwamba katika vitabu wana vitabu walivyoandika na vitabu ambavyo vilivyokuwa vya historia ambayo vilivyo vingi. Kitabu cha 300 Spartans cha mwaka 1339 ambacho kilichoandikwa na David Homburg Bosman ambaye alisimulia kuhusu mfumo mzima ambao wa nchi ya 300 Spartans jinsi walivyokuwa wakizalisha ngano. Inasadikika walikuwa wakivuna ngano ya tani milioni 55 na mahindi tani milioni 52, na pia mazao ya pamba walikuwa wakiyazalisha kwenye nchi hiyo zaidi ya tani milioni 99. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni tani nyingi, na pia kusupply katika mataifa ambayo yaliyo makubwa duniani ambayo yasidikiayo kutoa pesa keshi kuliko nchi zozote ambazo kwa hivi sasa zinasadikika kwamba ni tajiri. Pia King Leonidas alikuwa ana mahusiano na nchi ambayo ilifahamika kwa jina Morocco. Jeshi hilo lililokuwa limeungana na majeshi ya Morocco na pia Akkadians ni jeshi ambalo lililokuwa kando kando ya mji wa Spartans. King Leonidas ambaye alipopewa barua ile hakuipokea kwa uyakinifu, basi hapo alibadilika na wale wajumbe na kuwapelekea katika sehemu ambayo husika ya masuala ya kimauaji. Aliwaua kwa kuwachoma mapanga na wengine kuwatosa katika kisima kilicho kirefu ili kuondoa ushahidi wa legacy ile ambayo ya King Philip wa pili. King Philip ambaye alipelekewa kichwa cha yule mkaguzi wake mkuu wa barua ambaye akimtumiza katika nchi mbalimbali, ili huwa ilikuwa ya kwamba King Philip wa pili endapo nchi anataka kuifanyia masuala ya kivita, basi hupeleka barua na kutaka si nchi ile isalimu amri yenyewe kabla ya kuingiza jeshi lake na kufanya hujuma katika nchi ile. Jeshi jingi lilikuwa lililotaka nchi zao ziendelee vizuri, basi ilikuwa zikisalimu amri na wenyewe kuweka mapanga chini na kukubali kombaini ile ya King Philip wa pili. Lakini katika jeshi ambalo lilikuwa kaidi na gumu zaidi, basi 300 Spartans. Hii ilipelekea vita ambavyo vilivyokuwa vya wenyewe kwa wenyewe kwenye mji wa Greece. Hapo likakusanywa jeshi ambalo 300 ambao walikuwa wanaenda kupigana vita katika nchi ya Greece Macedonia, West Macedonia, ambayo ikitawaliwa na baba yake King Alexander the Great, yani King Philip wa pili, ambaye alikuwa ana jeshi jingi linalosadikika katika vitabu vilivyoandikwa vya wanajeshi wa kipindi cha mwaka 348 kwa chini ya usimamizi profesa ambaye wa masuala ya filosofi Aristotle. Pia alikuwa kuna wasimamizi ambao wa masuala ya uenezi na masuala ya katiba za nchi ya Macedonia ambao walikuwa wachoraji wa vitabu wenye kuwa na uwepesi zaidi. Pia walisimulia jinsi ya habari hiyo ilivyokuwa ikienea ya kivita na jinsi ilivyokuwa na upokezi kwa wananchi na kuogopa vita hivyo ambavyo vinasadikika kwamba vitakuwa vikubwa. Basi jeshi lile la King Leonidas ambalo ni 300 Spartans, basi wakaanza kujikusanya na kwenda mahala husika huko kando kando wa mji ambao uliokuwa na sehemu zenye majimaji na bahari ambayo ufukweni huko ndipo ambapo vilipoanza vita, ambako ilikuwa ni katika nchi ya Akkadians. Hapo wakajikusanya na Akkadians pia kwenda kutoa msaada na kuwapa 300 Spartans. Hapo likaongezeka jeshi likawa ni jeshi la watu 450. Akkadians walitoa jeshi 150 na 300 Spartans walikuwa ni 300. Jeshi likajikusanya. Vita ilikuwa nzito.
Humo 300 Spartans walipigana vita na jeshi ambalo lilokuwa na wingi njama za kivita na akili nyingi za kupigana na maarifa yaliyo makubwa. Basi 300 Spartans walipigana vita na vikapelekea jeshi lao jingi kupoteza maisha, lakini King Leonidas alimtoa Dilios kwa kurudi nyumbani ili kuwajulisha kwamba wao wamejitolea kwa ajili ya taifa lao, na King Leonidas ambaye aliuawa kwa kutandikwa mishare. Hiyo ilikuwa ni siku ambayo ya Ijumaa mosi, ambapo ilikuwa ni katika siku ya 300 Spartans wote kuuawa. Madege yalikuwa kiranda juu na kusikika na kulia. Madege hayo ambayo yalikuwa makubwa zaidi, pia walikuwa ndege hao ni specialist kwa ajili ya kufanya msako ambao ulikuwa sana hupendelea kula mizoga ya watu. 300 Spartans ambao walikusanya fungu ili kutaka kuwateki jeshi la King Philip wa pili, lakini ilitoka siri iliyovujwa katika Tower of Greece. Huko walikwenda kupewa vinoo vya dhahabu, na pia baada kupewa vinoo vya dhahabu wale makuhani wakapewa na pesa treasures ambazo ni za dhahabu. Pale wakatoa siri ambazo zilizokuwa zinahusiana na jeshi la 300 Spartans. Hii ikapelekea jeshi lile siri zao kujulikana na njama na kufanyiwa mtando ulio mkubwa, kwa maana walikuwa hawajui njama gani watawapitia na kuwamaliza 300 Spartans. Lakini makuhani wakawaambia, pandeni juu ya milima na chukueni jeshi ambalo lilikuwa linatumia silaha za mishare, basi muweke chini ya ulinzi na mbinu zao zitakuwa zimemalizika. Endapo mtakwenda kwa jeshi la chini hamtawaweza, maana watu hao ni strong na wana mbinu nyingi za kivita na akili na mipangilio ambayo ilikuwa yakinifu zaidi, na akili zao zinafanya kazi kwa ajili ya masuala mazima ya kivita. Na kama haitoshi, King Leonidas ameshaandaa jeshi jingine ambalo kenda kuliongeza kupitia kwa bodyguard wake Dilios. Hii ilipelekea jeshi la King Philip wa pili kuongezeka. Baada ya King Philip kupeleka jeshi 5,006, basi aliongeza jeshi 7,006. Hii ikapelekea 300 Spartans kuwa wao wamebaki 100 na wale kule wamebaki 520. Hapo jeshi la 300 Spartans likazidiwa nguvu na mfalme wao kutandikwa mishare iliyo mingi zaidi. Hapo pia King Philip wa pili hakutosheka katika wafalme ambao waliokuwa na mabodigadi makatili zaidi. Basi katika wafalme wengi ambao walikuwa wakaidi, wakamkata na kichwa chake na kwenda kuweka katika museum ya makumbusho ya wale mwanajeshi au majemedari au wafalme ambao walikuwa wakaidi, hukatwa vichwa vyao na kuwekwa katika museum hiyo na kufanywa maonesho. Hii ikapelekea 300 Spartans ambao walikwenda kuandaliwa na Dilios ambaye alikuwa ni bodyguard wa King Leonidas, ende akatoe taarifa kwamba wao wamejitolea kwa ajili ya taifa. Huko pia ilipelekea kwamba 300 Spartans kuonekana hawakufanya kitu chochote cha maana. Hapo wale makuhani ambao walikuwa wakiishi kwenye Palace of King Leonidas kwenda kuzibwa midomo na Dilios kwamba wamefanya kazi nzuri na jeshi la King Philip wa pili kushindwa kuingia kwenye mpaka wa Arcadians. Dilios ambaye alikusanya 10,000 of Spartans, yani majeshi 10,000 ambao aliwakusanya kwa kipindi ambacho cha muda wa wiki moja baada ya kufariki kingi wao Leonidas. 300 Spartans walipata nguvu ambao walikuwa ni 10,000 of Spartans au 10,000 Greeks. Ni jeshi lililojingi kupita kiasi ambalo linaenda kupigana vita. Kwa kipindi hii ilikuwa ni vita ngumu zaidi ambayo ilo haikutokea mfumo wa kivita ambavyo vita vya mapanga. Hii ikapelekea King Philip kuwapelekea barua tena, akawaambia hii barua ya mwisho, kwa maana endapo kama itakuwa hamtoleta mwafaka ya kinifu zaidi, basi na mimi nitaleta jeshi langu la zaidi ya watu Milioni 1 ambao ni jeshi la nchi zile alizozitawala, kwa maana ilikuwa ana jeshi jingi King Philip wa pili, ingawa alikuwa hapendi kulitumia kwa maana vita vile vilikuwa ni vya wenyewe kwa wenyewe. Hii ikapelekea 10,000 Spartans kurudi nyumbani na nchi zile kuungana na kuwa katika umoja ambao yakinifu, wakasahau yote ambayo yaliyokuwa yametokea kwa kipindi cha wiki 2 ambazo zilizopita. Vita vyao vilidumu zaidi ya miezi 3 njiani wakipigana. Hii ni katika history ambayo iliwahi kutokea mwaka 280 hadi mwaka 330. Hapo ilikuwa kabla ya kupewa ufalme King Alexander the Great. Pia inasemwa katika tawala ambazo zilizokuu duniani katika vitabu vilivyoandikwa The Ethology of King Alexander the Great, The Macedonian King Around of the World. Pia kitabu hicho kilielezea juu ya ukubwa wa ufalme ambao ulikuwa ukienea wa King Alexander the Great. King Alexander the Great pia alitawala nchi ya Egypt ambayo ilikuwa ikitawaliwa na mafarao toka kipindi hicho ambacho cha miaka ya karne za mwanzo kabisa. Pia alitawala nchi ambayo ya Italy. King Alexander the Great alitawala Iran, Iraq. Pia alitawala nchi iliyofahamika kwa jina Morocco, Spain. King Alexander the Great alitawala Romania, Catania, Mesopotamia, pia Uruguay, Paraguay. King Alexander the Great alitawala pia katika nchi ya United States of America. Hii ilikuwa ni katika sehemu ambayo ya dunia ameiteka King Alexander the Great. Pia alitawala nchi ambayo iliyofahamika kwa jina iliyokuwepo huko sehemu ya kando kando ambazo za mto Jordan. Pia alitawala India na Pakistan, Afghanistan na pia King Alexander the Great alitawala nchi iliyokuwepo katika sehemu ya Israel. Pia alitawala. Hii inaonyesha kwamba walikuwa na kiu na jinsi walivyokuwa na hamu ya kutawala dunia. Katika spichi ambazo zilizokuwa zenye kusimuliwa na simulizi zilizokuwa na uyakinifu na zenye mashiko yaliyo makubwa, basi inasemwa ufalme wake ulikuwa ni mkubwa na wenye nguvu kwa kipindi hicho. Pia ufalme wa Rome Empire au uliofahamika kwa jina dola ya Kirumi, na pia walitawala au dola ya King Nebuchadnezzar ambayo wa mji wa Babylon au kwa jina linalofahamika kwa urahisi zaidi nchi ya Iraq au nchi ambayo ya Uajemi ambayo inafahamika kwa hivi sasa ni Iran. Pia nchi hizo zilikuwa dola yake kwa kipindi hicho zilikuwa zimepewa nguvu au Ottoman Empire, na pia dola hiyo katika dola zilizokuwa zimo katika kwenye historia ambazo zilikuwa zina mbinu nyingi za kivita na akili na maarifa yaliyo makubwa, basi nayo pia imo katika vitabu ambavyo vya historia za dola kuu duniani ambazo zilizowahi kusimuliwa na kutokea, jicho la mwanadamu halikuwahi kuona, pia imo katika sehemu ya dunia. Hii ilikuwa ni katika simulizi ambazo zilizokuwa zinaelezea mfumo mzima jinsi ya serikali ambazo zilizokuwa zikitawala kipindi hicho ambacho cha karne ambazo za mwanzo. Hii ni In the Page of History. Asante.